Sio mapenzi kama alivyokuwa anasema Lowassa, haya ni mahaba. Chama ambacho wamekuwa wakikifungia, wakikitengenezea vikao, tukipiga kipyenga hakuna pa kudondosha pini, sio? Sasa walimkamata Mheshimiwa Tundu Lissu, wakaamini kwamba baada ya kumshikilia Tundu Lissu chama kitakufa, na walisema kabisa. Leo ni siku 400 na kadhaa, chama kimekufa au kinazidi kuwa na nguvu zaidi? Wakatuondoa kwenye uchaguzi. Hapa tulipo hatuna diwani hata mmoja, hatuna mbunge hata mmoja, lakini sisi tuna wananchi, tuna nyie. Wagiriki wanasema vox populi vox mei, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sisi tuna sauti ya Mungu. Sasa wao wana wabunge wote wa mchongo, wana rais ambaye hajachaguliwa, masoko yanafungwa, watu wanasombwa kutoka si Mpanda, si wapi, si wapi. Lakini sisi hii ni Katoro peke yake. Uongo kweli? Sasa waandishi wa habari mpande hapo, wanamstaka kutuletea maneno. Baadaye msije mkasema oh, kwa sababu niliona wanatuma message kwamba CHADEMA wametishia wafanyabiashara, wamefunga maduka eti ndio wamekuja kwenye mkutano. Wewe si nani? Askari si mko hapa? Kuna mtu tumemtisha? Hata wewe umeona wamekuja wenyewe. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu wa Tanzania wa Katoro, nataka niseme mambo kama manne ya msingi sana. Jambo la kwanza amelizungumza katibu mkuu kwa kirefu sana. Tunajua na nyie mnajua kwamba Lissu sio mhaini. Mnajua na sisi tunajua kwamba chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo hakiamini kupata madaraka kwa njia yoyote ya mkato. Tunaamini kupata madaraka na tunayahitaji. Kwa sababu kuna wakati wanakuwa wanasema oh, wanataka madaraka. Kumbe hapa tunafanya nini? Tunaimba kwaya hapa? Ndio, tunataka madaraka. Oh, wana uchu wa madaraka. Sasa yani CCM wanasema sisi tuna uchu wa madaraka. CCM wako madarakani tangu mwaka 61. Miaka 65 wameshindwa kila kitu. Hata wewe nikikuuliza ni kitu gani kimoja wamefanikiwa? Kimoja tu, kimoja. Ni shule, ni barabara, ni maji, ni umeme, ni hospitali. Hakuna hata jambo moja wamefanikiwa tangu mwaka 65. Na wananchi wamewakataa. Hao wanaosema hawana uchu wa madaraka wameua maelfu ya Watanzania ili wajitangaze. Sasa wao na sisi nani ana uchu wa madaraka? Wao na sisi nani ana uchu wa madaraka? Walisema CHADEMA isipoingia kwenye uchaguzi itakufa. Imekufa au inaendelea? Na nitumie nafasi hii, katibu mkuu, kusema jambo moja. Ni kweli alichosema katibu mkuu kwamba msajili wa vyama ametuandikia barua na ni diversion, anataka tuache kuzungumza mambo ya mauaji na ujinga unaoendelea, wizi kwenye nchi hii, deni la taifa, maisha magumu, kukosekana kwa ajira na kuwapa Watanzania matumaini ya kuendelea mbele. Tuanze kumzungumzia yeye. Sisi tumekataa, hatutamzungumzia msajili, afanye anachotaka. Na kama tulivyoonya kwenye no reforms no election, msajili acha kuchezea utulivu wa nchi hii.
Ukicheza na CHADEMA, ukicheza na CHADEMA, jaribu uone. Watanzania hawatakubali chama chao ambacho ni tumaini pekee ambalo wakiliona anajua mtoto wangu pengine kesho atapata ajira. Chama chao ambacho anajua kikiingia madarakani kitawarudishia madini mikononi mwao wachimbe. Chama chao ambacho anajua kesho kutwa kikiingia madarakani kitawapa ardhi ya kulima. Chama chao ambacho kitawapa matibabu. Watanzania hawako tayari kuona msajili unakichezea, watakuletea baraa ambayo hujawahi kuona. Sasa pia chama sio karatasi, chama ni watu, chama ni imani. ANC ya Afrika Kusini ilifutwa na makaburu kwa miaka 30. Ilikufa. Ilikufa ANC. Si iliingia madarakani. CHADEMA ni watu. Na nyie ndio CHADEMA wenyewe, nyie ndio CHADEMA. Sema sisi ndio CHADEMA. Sisi ndio CHADEMA. Hebu nyosha mkono msajili aone CHADEMA ni wapi hapa. Hilo la kwanza. Hilo tumeliacha na hatutalizungumza tena. Tumemwachia yeye afanye anachotaka. Mwaka jana tulipochaguliwa tuliweka msimamo hadharani kupitia mkutano mkuu na tukautangaza. Tukasema tuko tayari kuona kwanza mabadiliko ya sheria za nchi hii yanafanyika ili tuingie kwenye uchaguzi ambao meza inalingana. Kwa miaka yote tumeenda kwenye uchaguzi kama mechi ya Simba na Yanga nilivyowatolea maelezo hapa, alafu refa anatoka upande mmoja. Tukasema sisi hatutakubali. Mwenyekiti wetu akatuongoza baada ya kuchaguliwa mwaka jana, katika harakati za kumnyamazisha wakamkamata tarehe 9 mwezi wa 4 wakamweka ndani. Tukaenda nchi nzima, tulienda kuzuiliwa, tuko Tabora, tuko na katibu mkuu, tuko na kina Lema na wengine wote hao, tukisema no reforms no election, na tukaonya. Bahati mbaya nchi hii mtu anakuambia hapo kuna shimo utadumbukia, na chawa anakuambia kwamba endelea tu, hiyo barabara inanyoka, alafu ukiingia shimoni unataka eti umshughulikie yule aliyekuonya. Hivi kati ya yule aliyekupa onyo na chawa, nani anapaswa kushughulikia kwa yale yaliyojitokeza? Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu, na kwenye nchi hii mkuu ni CHADEMA. Kama tunavyoendelea kuonya tena kwamba kuna crisis, kama hawa watu hawatabadilika. Mimi nimeambiwa tangu majuzi kwamba na wewe wanataka wakukamate wakubambikie kesi ya uhaini. Nataka nimwambie Samia, niko tayari. Sitakimbia nchi yangu. Hakuna siku hata moja nitakimbia nchi yangu. Haipo. Kwa sababu mimi naamini katika demokrasia, hoja, mpira uchezwe mezani. Kama hamkujifunza kwa yale mliyoyafanya tarehe 29, inaonekana bado mna kiu ya kuumiza Watanzania. Na mimi nawaomba wananchi, sisi hatuna polisi, sisi hatuna jeshi, sisi nguvu yenu ni nyie. Nguvu yetu ni nyie. Kama tusingekuwa na nyie, pengine mimi ningeambiwa nikimbie, lakini kwa sababu yenu najua hamtakubali tuendelee kuonewa. Ndio maana nimekuja kwenu kujitokeza kuzungumza na nyinyi. Nchi hii iko mahali pabaya, ndugu zangu. Wamekwenda kwenye kitu kinachoitwa uchaguzi.
CNN inasema kuna makaburi ya halaiki za watu. Ripoti ya CNN, bajeti yake kwenye taarifa za kiuchunguzi ni zaidi ya bajeti 10 za Tanzania. Wanatumia satellite na equipment ya watu. CNN inasema kuna makaburi ya halaiki za watu. Ripoti ya CNN, bajeti yake kwenye taarifa za kiuchunguzi ni zaidi ya bajeti 10 za Tanzania. Wanatumia satellite na equipment za kisasa zaidi. Wamesema kuna makaburi ya halaiki ya watu. Kwa sababu ya negligence wameingiza nchi yetu kwenye doa, wameua watu kwa sababu tuliwaonya hawakusikia. Badala ya watu kurudi nyuma, kuretreat na kuona tumefanya kosa na kusema tumekosea na kusema Watanzania poleni, njooni tukae tuyamalize, bado wanataka kuendeleza mambo yale yale. Wazungu wanasema speed is useless when you are lost. Yaani speed haina maana kama umepotea njia. Yaani wewe unatakiwa kwenda Geita. Barabara ya kwenda Geita wote tunaijua ni hii hapa. Wewe umeelekea kwenda Chato, alafu unaongeza mwendo, unazidi kupotea zaidi. Uongo kweli? CCM, speed is useless when you are lost. Kuendelea kuongeza mwendo wakati mmepotea, mnakwenda shimoni, mnapeleka nchi hii shimoni. Mengi ikiwemo Ivory Coast iliyokuwa inaitwa the Geneva of Africa, nchi iliyokuwa na Liberia. Liberia ulikuwa unaenda, wale vijana, nilikuwa naongea na mzee Jenerali Ulimwengu, ananiambia amekwenda Liberia, ametumwa, I mean not Liberia, nchi gani ile? Nitaikumbuka. No, not in Algeria, nitaikumbuka. Amekwenda kule, unakwenda club, kijana unakwenda club, unamwona binti yuko na mshikaji wake, unampenda, unamwambia yule mshikaji, bwana, unajua mimi ni mgeni hapa, nipe huyu dada niende naye, atarudi kesho. Anamwambia kwa sababu huyu ni mgeni anaenda, we nenda naye, kesho utarudi kwangu. Yaani huo ni mfano awkward kidogo, lakini inakuonesha jinsi ambavyo kulikuwa na upendo na amani kwenye nchi. Ulikuwa unaweka pesa nje, asubuhi unajikuta watu waliuana mpaka wakawa wanachinja nyama za watu wanakula. Tusiende huko. Na sisi tunawaonya CCM. Wamekwenda wameandaa ripoti ya Chande. Wameunda tume ya Chande. Kwanza sisi tulisema mapema kwamba mtuhumiwa hawezi kujichunguza. Sasa tume hiyo imeenda imekaa, imeandika ripoti, inasema kwamba watu walikuwa wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, kwamba watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi na ushirikina, kwa sababu za kibiashara. Mzee Ali Mohamed Kibao aliyekuwa mkurugenzi wetu wa ulinzi, mtaalamu wa masuala ya hamasa, ameshushwa kwenye gari mchana kweupe, akaokotwa kesho yake, ameuawa vibaya, ametobolewa macho, amemwagiwa tindikali.
Yalikuwa mapenzi gani yale? Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa CCM, a vetted officer. Nikisema vetted officer, amekuwa balozi. Ukiwa balozi, unapoenda kwenye nchi, umeteuliwa balozi wa Tanzania Rwanda, unaenda pale kama rais, kwa niaba ya rais kuiwakilisha nchi yako. A vetted officer amechukuliwa Polepole. Sisi, mimi niko kwenye record, Rema yuko kwenye record, wengine wote. Na haya mambo ndugu zangu, hakuna unabii, tunayaona hivi na tunaonya kwamba tunaenda shimoni. Polepole alikuwa CCM wakati wa Magufuli, tunalalamikia utekwaji, yeye anasema unajua V8. Lakini sisi kama chama cha kisiasa msimamo wetu ni kwamba tufate sheria. Hata adui yetu tunayemchukia hatutaki atekwe apotezwe, hatutaki auawe kinyama. Kama na makosa ashtakiwe kwenye mahakama. Watanzania, hebu fikiria hivi, wewe uende nyumbani kwako leo, baba yako achukuliwe, apotezwe, wiki, mwezi, miezi, mtu mzima, mwaka. Hebu fikiria hiyo anguish unayoweka familia. Hawajui walie msiba, hawajui wazike, hawajui wafanye nini. Na usifikirie hilo liko kwa Polepole. Leo kwake, kesho kwa yule, kesho kutwa kwa yule, kesho kutwa kwangu. Alisema mchungaji Martin Niemöller kwamba wakati wa utawala wa udikteta wa Adolf Hitler kule Ujerumani, Adolf Hitler alianza kuua wa Jewish wa Israel. Akasema mimi sio Mjewish, I was not a Jew, kwa hiyo sikupiga kelele. Akaja kwa trade unionist, vyama vya wafanyakazi, akasema mimi sio trade unionist, hakuongea. Akaja kwa wafanyabiashara, akasema mimi sio mfanyabiashara, kwa hiyo nikanyamaza. Akaenda kwa watumishi, alipogeuka kuanza kushughulika na viongozi wa dini, alipogeuka nyuma akajiona amebaki peke yake. Kwa hiyo nukuu ya Martin Niemöller ambayo na Wamarekani wameikopi, wanasema I am my brother's keeper, mimi ndio mlinzi wako, wewe ndio mlinzi wangu. Wamarekani wamekopi hiyo, wakiona mwenzao mmoja anaonewa, ni Marekani nzima imeonewa. Tukiona mwenzetu anatekwa Katoro, tukanyamaza. Ndio maana Wamarekani alipokufa George Floyd, nchi nzima iliingia kwenye matatizo. Ukiona Mawazo anauawa mbele yako ukasema mimi sio Mawazo, sio binamu yake, sio mjomba wake, hayanihusu, kesho atamuua mtoto wako. Miongoni mwa watu waliokuwa wanaishangilia uchaguzi huu tulipokuwa tunaonya, mimi nilikuwa ndani wakati wanafanya huo uchafuzi, ni mtu anaitwa Shehe Majini. Shehe nani anaitwa Shehe Sharifu Majini, naye naambiwa ni miongoni mwa watu ambao walikufa, waliuawa, walikufa mpaka waandishi wa habari tuliokuwa tunawaambia pigeni kelele. Kwa hiyo Watanzania kokote mnakonisikiliza, injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Kitisho, ukiona hakuna haki popote, yaani ukiona hakuna haki Katoro, ujue ni tishio kukosekana kwa haki nchi nzima. Tusikubali haki kunyang'anywa, tusikubali wenzetu kuuawa kama kuku, tuseme imefika mwisho. Katoro sema mwisho. Chande. Hao watawala dhalimu wana amani hao? Wana amani hao? Nchi hii uchumi mmeona unavyoharibika.
Yale mazao Mungu aliyosema hata ukilima hayatakuwa. Leo nchi iko kwenye crisis, hali ya uchumi ni mbaya, maisha yamekuwa magumu. Ripoti ya Chande ime uongo tu. Na juzi Chande anasema watu waliouawa wengine walilipwa mpaka milioni 5 kuandamana. Mtu wa Katoro hapa ambaye amenyang'anywa shimo ambalo alikuwa anakula, amekabidhiwa Mchina, alihitaji nani amlipe ili aandamane hapa Katoro? Sio kama mnanielewa. Yaani mtu ambaye anajua hana maji, amesomesha mtoto wake, hana ajira, na ajira hizo zinakosekana kwa sababu ya wizi wa rasilimali za umma, huyo mtu anahitaji kulipwa ili aandamane? Sasa Chande, mimi nakuuliza wewe mwenye ya mafuta, ndugu zangu wa Katoro, kuna kodi na tozo mbalimbali za serikali 18. Kuna kitu kinaitwa damage cost, evaporation fee, railway levy, sijui ukimwi, vitu chungu mzima. Ukizijumlisha, ukitoa shilingi 100 ya kununua lita moja ya mafuta, ukitoa shilingi 100, serikali inachukua shilingi 35 kwenye shilingi 100. Kwa hiyo ukitoa shilingi 1000 wanachukua shilingi 350. Kwa hiyo kama lita mnauziwa 4500, wanachukua karibia shilingi 1700. Ukitoa humo, bei ya mafuta hapa Katoro ingekuwa shilingi 2000 mpaka 2800. Leo mnauziwa shilingi 5000. Na bei ya mafuta ikipanda, maisha yako yanapanda. Bei ya mkaa kuleta mjini itaongezeka, bei ya mchele kuja kuwafikia itaongezeka, bei ya mboga maisha yako yako pale pale, kipato chako hakijaongezeka, bei imepanda. Hawa askari wameongezewa mshahara sijui mwezi gani, walimu hivyo hivyo. Bei ya mafuta imepanda mara tatu zaidi, karibia shilingi 1700 zaidi imepanda. Lakini mimi niwaulize leo hivi tunavyozungumza, bei ya petroli Uganda ni shilingi 3645. Uganda hapa, Uganda wanachimba mafuta, sina wao wanachukua mashariki ya kati, au mafuta ya Uganda yenyewe yakipita vita inasimama, yanapita, ya Samia yakiwa yanakuja vita inaingia. Bei ya diesel Uganda ni shilingi 3552 hivi tunavyozungumza. Bei ya petroli Ethiopia shilingi 2894. Bei ya diesel Ethiopia shilingi 3100. Bei ya petroli Burundi shilingi 3608. Burundi. Bei ya diesel Burundi shilingi 3500. Rwanda hivyo hivyo, bei ya diesel 3500, bei ya petroli karibia 3000. Sisi bei ya diesel shilingi 4500, bei ya petroli shilingi 4400. Alafu nchi zote hizo nilizozitaja zinaitwa landlocked, ni nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Kwa hiyo mafuta yao yanalazimika kupita kwenye bandari ya Dar es Salaam, yanapewa storage kwenye matenki ya Dar es Salaam, yanasafiri umbali kwa magari. Ungetegemea Rwanda mafuta yawe na bei zaidi kuliko Tanzania, ungetegemea Uganda mafuta yawe na bei zaidi kuliko Tanzania, ungetegemea Ethiopia wanaochukua mafuta yao kutoka Kenya wawe na bei kuliko Tanzania. Lakini leo mafuta Rwanda, Ethiopia, Uganda, Burundi ni chini kuliko Tanzania, ambayo ni nchi ambayo ina bandari, kwa sababu ya wizi na utapeli unaofanyika kwenye idara ya mafuta. Tumepropose tukawaambia ondoeni baadhi ya kodi na tozo ili kuwapa wananchi waueni. Hawakutusikiliza. Leo gesi imepanda, na sisi ni nchi kubwa ambayo ina futi za ujazo za gesi trilioni 44.5.
Ungetegemea gesi ya nchi yetu imesambazwa nchi nzima, alafu wewe unafungulia kama unavyonunua ruku, leo msingekuwa na maisha magumu. Mtungi wa gesi umefika shilingi 6,600. Nani atamudu hayo maisha? Ni mafisadi wachache na matapeli wanaoiba pesa za umma ndio watayamudu, lakini wewe unayekamuliwa maisha yako yatazidi kuwa mabaya. Unahitaji kusimama na kukataa hali hii. Deni la taifa. Na nilikuwa naongea hapa na mheshimiwa katibu mkuu Jakaya Kikwete anatoka madarakani, deni la taifa lilikuwa trilioni 59. Ningeweza kwenda Mwalimu Nyerere alikopa ngapi, Mkapa alikopa ngapi, Mwinyi alikopa ngapi, lakini naanzia kwa Jakaya. Ameacha deni la taifa trilioni 59. Leo deni la taifa limetoka trilioni 59 mpaka trilioni 110 kwa chini ya miaka 10 ambayo hao watu wamekaa madarakani. Marais wote waliopita wamekopa trilioni 59. Wao ndani ya miaka miwili, ukiunganisha Magufuli alikopa kidogo na tunaweza kuieleza, ndani ya miaka mitatu ya huyu mama deni limefika trilioni 110. Sasa kuna miradi, wanaweza kusema kuna miradi. Oh, mradi wa SGR. SGR ina kilomita 2500, imejengwa kwa dola za Kimarekani au ilikadiriwa kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 7.6 ambayo ni trilioni 19. Bwawa la Mwalimu Nyerere dola bilioni 2.9 ambayo ni trilioni 6.5. Daraja la Busisi bilioni 200, milioni 260 milioni dola ambayo ni bilioni 717. Daraja la Tanzanite pale Dar es Salaam milioni 127 za Kimarekani ambazo ni bilioni 330. Ndege zote bilioni 1.4 pesa za Kimarekani, trilioni 3.6 pesa za Kitanzania. BRT zile mnazosikia mwendo kasi, zile mnazosikia mwendo kasi, dola za Kimarekani milioni 300, bilioni 780. Madarasa yote, sijui zahanati, sijui nini, hizi ni pesa za zilikuja hapa zinaitwa COVID relief, ambazo zilikuwa ni milioni 500 ambazo ni trilioni 1.4. Ukichukua pesa zote hizo zilizokopwa ambazo ni zaidi ya trilioni ni trilioni, yani bilioni 100, bilioni 13 US dollar ambazo zilikuwa zimetumika. Ukizijumlisha zilizotumika ni bilioni 13 za Kimarekani ambazo ni sawasawa na trilioni 34. Sasa umekopa trilioni 60, umetumia trilioni 34. Watanzania wanakudai chenji ya trilioni 26 na tunataka kujua ziko wapi. Ziko wapi? Na ndio maana watu mnateseka, hamwezi kumiliki uchumi wenu. Nimesema tulipokuja hapa Katoro kilikuwa kijiji, lakini leo Katoro wa leo imegeuka kwa sababu ya madini kidogo mnayoyapata. Fikiria kama hizi fedha zinazoibiwa mngepewa, mkapewa maeneo ya kuchimba, leo Katoro ingekuwa ina magorofa na magorofa. Wewe ungejenga gorofa lako, ungemwajiri yule, yule angepata pesa, angenunua mboga kwa huyu mama, huyu mama angemwagiza bodaboda. Uchumi ungekuwa mkubwa zaidi Katoro kuliko ulivyo sasa, kwa sababu kungekuwa na uchumi miongoni mwa Watanzania. Vijana wa hapo wameniandikia message, wananiambia Mheshimiwa Heche, ukifika Katoro useme, na mimi nalielewa kwamba nyie mnaenda mnavumbua shimo, unachimba, ukishafikia kwenye dhahabu tu Umeweka milioni 300 zako, wanakuja kukutoa kwenye mashimo. Uongo kweli? Nasema uongo? Ndivyo wanavyofanya pale Musasa. Si kuna sehemu inaitwa Msasa, si watu wamechimba pale wenyewe. Sasa ndugu zangu wa Tanzania wa Katoro, huwezi kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda. Wazungu wanasema you cannot teach an old dog new techniques. CCM ni mbwa mzee, hana mbinu mpya za kuwinda, hawezi kubadilisha maisha yenu. Tuna matatizo ya uchumi makubwa mno, nchi iko kwenye crisis, hawawezi kuiondoa hapa. Matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo haya. Tumekosa madawa kwa sababu ya nini? CCM. Uongo kweli? Kuna mambo kesho nitayasema sehemu, ni mambo ya aibu. Hebu fikiria kwamba MSD ambayo ni shirika la kununua madawa, I mean ni taasisi ya kununua madawa, kuprocure madawa ya binadamu Tanzania,